Mr. Pantone amkute Mr. Jandona, Mr. Jandone amkute Mr. London. Is me and my GIANTMAN triple recession double remind. Hii hapa ni exclusive interview na mtangazaji mkubwa kutokea nchini Kenya anaitwa William Tuva. Mimi naweza kumuita ni monster, ukiachana kwamba ni presenter namba moja upande wa burudani kwa nchini Kenya kwa sasa, na sio kwa sasa tu, kwa muda mrefu sana. Hivi bwana William Tuva, ni kuna star gani hapa East Africa ambaye kutoa nchini Kenya na hajapata nafasi ya kujua na wewe?
Wa East Africa.
Yeah, kwa East Africa hapa.
Naweza sema kwamba wengi wameshafika hapa. Wengi ambao ni wasanii ambao wanafanya vizuri nimepata fursa ya kuwahoji. Msanii ambaye anatamba, wewe ukitaka kufanikiwa ama kufikia Wakenya wengi zaidi, basi Mseto inakuwa ni platform nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia kuweza kufikia ama kufanikisha malengo.
Kuna msanii yote ambaye mkubwa na jina kubwa je kupata nafasi kabisa ya kufanyia mahojiano na wewe?
East Africa?
Yeah, kwa East Africa.
Sijui nani. Kwa sababu sijui nani, kwa sababu all the stars from Diamond amefanya interview nyingi sana hapa.
Yeah.
Hata nimekuja mpaka Dar es Salaam kufanyia ma interview Alikiba, Chameleone, Nameless, sijui nikwambie msanii gani.
Unajua leo nina furaha ya kutosha sana kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ni legend, alafu una heshima kubwa sana kwenye industry kwa nchini Kenya upande wa masuala haya ya burudani, au sio?
So Thank you.
Yeah, na tuanzie hapa hapa, ni kwa nini jina Mzazi? Kwa sababu nikiangalia profile yako ni William Tuva, ila unatumia Mzazi William Tuva. Hii Mzazi imetokea wapi?
Mzazi ni kwa sababu ya kile ambacho nafanya. Mimi kwanza ni mzazi, Mungu amenijalia na watoto. Lakini pia mimi ni mzazi wa wasanii, nalea vipaji vingi sana.
Yeah.
Na ili jina mzazi ni jina ambalo naweza sema kwamba nilipata rasmi wakati ambapo kitambo nilikuwa najiita mtu mzima.
Mtu mzima.
Sawa.
Yeah.
Nilianza mtu alikuwa anaita kama mtu mzima. Lakini baadaye Mungu alinijalia nikaja nikapata mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Tinya. So wakati alipozaliwa nakumbuka kwamba nilikuwa nimemaliza likizo sasa nimerudi kazini, nikawa na interview na Matonya. Yaani interview ya kwanza baada ya kwamba nimetoka kwenye baada ya kumpata mtoto wangu wa kwanza, nikija studio hapa, nilikuwa na interview ya kwanza ambayo ilikuwa ni Matonya.
Yeah.
So Matonya akanambia, Matonya ndo alinibatiza hilo jina.
Ah.
Aliniambia kwa sababu Mungu amekubariki, umejaliwa kuwa na mtoto, sasa wewe sio Willy Tuva tu, wewe sasa ndio mzazi, kwa sababu sio mzazi kwa mtoto wako pekee ambao umejaliwa, bali pia sisi kama wasanii unatulea. Wasanii sio wa Kenya, sio wa Tanzania, sio wa Uganda, unatulea. Kwa hivyo wewe sasa unafaa kuitwa mzazi, kwa sababu wewe ni mzazi wa muziki kizazi kipya. So hili jina nilipewa na Matonya. Alafu mimi pia nafahamika kama Muzadde. Ukienda Uganda kule huwa wanaita Muzadde.
Okay.
Jina hilo Muzadde nalo nilipewa na Jose Chameleone.
Ah.
Nilikuwa nimeenda Kampala kwenye concert yake. So aliponitambulisha jukwaani akisema kwamba huyu jamaa ndio anaunganisha Afrika Mashariki, is the reason why East Africa tumekuwa one, tumekuwa kitu kimoja, anapush agenda ya muziki na umoja wa Afrika Mashariki kupitia muziki. Huyu hapa anaitwa Mzazi. Lakini kwa Waganda akamwambia huyu kule wanamuita Mzazi, lakini sisi Waganda tunamuita Muzadde. Ndio sasa naye akanipatia jina Muzadde. So Mzazi nilitokana na Matonya and then Muzadde nilipewa na Jose Chameleone.
Naiona combination kubwa sana kwamba jina lako limetokea Tanzania, au sio? 255 to 254. Umekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana, hasa upande wa masuala ya media. Ukimsoma William Tuva, hatujaona ukizunguka sana. Kwa mfano, sijui umefanya kazi hapa au ukatoka hapa ukaenda pale. William Tuva ametoka chuo akatafuta kazi kidogo, mara akaitwa Citizen, ndo amehusu mpaka leo. Umewezaje kukaa kwa muda mrefu kama hivi, yani kulitengeneza jina lako, heshima upande wa burudani kwa Kenya, lakini katika sehemu moja tu na watu wanaelewa kile ambacho umekifanya na bado unakifanya pia?
Discipline.
Yeah.
Na Nina malengo bro.
Sure.
Mimi sijakuja nikiingia kufanya kazi ya utangazaji sikuwa nafanya kwa sababu ya kupata pesa.
Yeah.
Sitakudanganya mimi, yani ilikuwa ni passion iko kwenye moyo wangu sana. Nilikuwa na focus on lengo. Lengo langu bro, mimi nikiingia kwenye utangazaji, acha nikwambie nilikuwa inspired na jamaa anaitwa John Dilinga Mato. Unamjua John Dilinga?
Yeah, namjua.
John Dilinga, huyo jamaa ndio ameinspire mzazi kwa mzazi.
Okay.
Nilikuwa mimi niko shule nasoma, lakini nilikuwa namsikiza sana. Napenda kile ambacho anafanya, vile ambavyo ana host ni simple, ni jamaa ambaye yuko focus, anapiga kazi yake. Mimi nampenda sana John Dilinga mpaka leo.
Wow.
Sidhani kama kutakuwa na mtangazaji ambaye anaweza kugusa ama mpaka leo hii nikisikia anachora yule jamaa mimi naweza chochote nimsikilize. Kwa sababu he inspired me.
I like it.
John Dilinga ndio alinipa hii inspiration ya kuanzisha hii Mseto. Kwa sababu nilikuwa nikiwa shule nasoma, nilikuwa namsikiza, alikuwa kwenye East Africa Radio.
Okay. Yeah. Yeah.
East Africa Radio kwa lengo lake ni kucheza muziki ya East Africa
Yeah, sure.
na kuleta East Africa pamoja, lakini haikuwa imepenya na haikuwa imekubalika jinsi ambavyo ilikuwa inastahili. Kulikuwa na pengo kubwa sana. Na mimi kabla nianze kumsikiliza John Dilinga, nilikuwa naona vipaji, naona kuna wasanii mwenye anapenda muziki. So nikawa naona kuna pengo. Wasanii muziki radio zinacheza sana muziki ya nje, hajapewa nafasi muziki ya kwetu, na kuna talent Kenya, kuna talent ukienda Tanzania, kuna talent Uganda.
Yeah. Sure.
Nikahisi kuna kitu na miss, ndio nikaanzisha ndoto ya Mseto. Mimi nilianzisha ndoto ya Mseto nikiwa nasoma baba.
Sure.
Nikaandika kwenye vitabu. So nilikuwa na focus. Hii focus ndio unaniuliza kwamba mbona bado upo? Mbona unazidi kupambana? Mbona uko pale pale? Kwa sababu nina lengo na ndoto yangu ambayo niko nayo hata haijatimia. Ndio maana nakwambia utazidi kuniona na Mseto itazidi kuwa kubwa, na yale makubwa ambayo yanakuja naweza sema kwamba yatabaki kwa historia. Unajua wanasema kwamba mimi nimezoea katika maisha yangu, sipendi kuiga. Napenda kupita pasipo njia, nitengeze barabara ili niwache barabara wengine waifuate. Sipendi kuiga, sipendi kuona watu wanapata mkumbo, watu wanapita hapa basi pia mimi hupenda kucreate. Hata katika Mseto, everything I do, kile ambacho nilikifanya kilikuja kaigwa na so many other watu wengi walikuja kuona, by the way, this works. Hii inaweza.
Okay.
Hii content ya nyumbani ya kulea vipaji vya nyumbani inaweza. That's why unaona hii kitu bado watu wengi wanaendelea kuiga na bado huu ndio mwanzo. Yaani ile kile ambacho labda nimeonyesha watu, nasema kwamba bado kuna mengine ambayo yanafuata. So mimi kuwa hapo ni kwa sababu ya passion. Ukiwa na passion na discipline na ukimweka Mungu mbele utafanikiwa.
I like it.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo mimi napenda pia kufanya research.
Okay.
Napenda kusikiza watu wengine sana, kusikiza muziki sana, kusikiza watu sana, kukaa na watu, kujumuika na watu, kwa sababu hao ndio wananipatia ubunifu na hao ndio wananifanya, yaani wao ndio mbawa zangu ambao wananifanya nipae. Kwa hivyo ili niweze kuwa vizuri zaidi lazima nikae na watu, nisikize wanataka nini na nibuni njia tofauti za kuweza kufanya kipindi kinoge na tufikie watu wengi, sio kuburudisha tu bali kuhamasisha na kufahamisha.
Umejibu maswali matatu katika maelezo yako yote. Yaani kuna maswali matatu ambayo ilikuwa inabidi nikuulize humo ndani lakini umeshamaliza. Sasa hii ndio raha sasa kwamba leo watangazaji tumekutana. Sasa hapa hapa. Haujawahi kupata challenge kidogo, labda makampuni mengine kuhitaji kufanya na kazi na wewe, labda kukuchomoa, kuweka dau kubwa, kusema kwamba bro, hem njoo kutupush? Haujawahi kukutana na hizi mambo kwani?
Bro. Imefanyika sana. Mimi nimekuwa approached, nafikiri katika watangazaji ambao wamekuwa approached na vituo vingine na station zingine, yaani nasema kama mimi ni mmoja kati ya wale wengi. Bro, nimeitiwa pesa nyingi sana. Lakini wanaangalia, kwani hii kitu nafanya kwa sababu ya pesa? Sawa, nafanya kwa sababu ya pesa ama nafanya kwa sababu nina lengo?
Yeah.
Hapa nilipo Citizen naweza sema kwamba ilinilea bro. Citizen mimi kwa hapa nilipo mpaka wewe kunitambua ni kwa sababu ya Radio Citizen na Citizen TV.
Sure. Yeah.
Hivyo vyombo viwili ndio vimenifanya niwe hapa mpaka mimi mwenyewe nitengeneze brand yangu ya Mseto East Africa. Sasa hivi ukiingia kwenye YouTube utakutana na Mseto East Africa, one of the leading channels za burudani hapa Afrika Mashariki.
Yeah, sure.
So Naangalia hao jamaa wamenitoa wapi. Ndio naitiwa dau kubwa, naitiwa pesa nyingi, niende mahali pengine, lakini naangalia okay, nataka nini? Hapa nilipo nafikia watu wangapi? Pale ninapoitwa naenda kufikia kuzungumza na watu labda eneo tu dogo fulani, lakini pesa nyingi, lakini malengo yanapungua. Hapa nilipo nina kila ninachohitaji kwenye TV, kwenye redio, online, niko sawa.
Yeah, sure.
Malengo yangu baba sio kuchukuliwa kwenda kufanyia mtu kazi, ni mimi nitafute niwafanyishe watu kazi, sio kuajiriwa tena, kuajiri. Na naajiri sasa hivi, mimi nimeajiri vijana wengi sana, nimelea watangazaji wengi ambao pia wanafanya kazi sasa hivi, mbali na wasanii pia watangazaji. So naweza sema kwamba I don't look at money, naangalia malengo na mipango. So mpango haujatimia.
Hiyo safi. Hivi kwa sasa hivi kwenye wewe kwenye tuseme kwa uzoefu wako kwenye hii kazi, ulipokuwa unaingia kwenye industry sasa upande wa entertainment kwa kipindi kile na kwa sasa, mazingira kwa vijana yakoje katika kujipatia fursa upande wa masuala ya utangazaji kama hivi na uandishi wa habari kwa Kenya in general?
Wakati nikianza ilikuwa challenge sana. Siku hizi platforms ni nyingi za kuweza kuonyesha uwezo wako. Kuna YouTube na kuna watu wengi sana ambao wanaonyesha uwezo pale, wanapata fursa.
Yeah.
So nikianza fursa zilikuwa finyu, lakini for now zipo nyingi sana, kwa sababu platforms pia ni nyingi bro.
Yeah. Okay.
Naam, ni kujituma tu na kuwa tofauti. Unajua ubaya, watu wengi wanaiga, wanafanya vitu wanaiga, huyu anataka kuwa kama yule. Ukiiga babu, utabaki pale pale, na hakuna siku photocopy itakuwa original.
Yeah.
Photocopy itabaki kuwa copy ya original. Kwa hivyo ni vizuri watu kubuni kuwa tofauti. So mimi naamini kuwa tofauti.
Unajua unapozungumzia utofauti umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Idea ya mtu mwenyewe, utofauti wa maudhui ya vipindi, tuseme creativity. Umekuwa kwenye peak kwa muda mrefu sana kama mtangazaji ambaye umekuwa na ushawishi kwa Kenya upande wa burudani. Naamini pia kuna watangazaji ambao labda wametamani kufikia level zako, kuna wengine ambao wamekuwa inspired na uwezo wako. Kwa Kenya hakunaga zile mambo kwamba unakuta presenters wanaiga presenters fulani kwa sababu tu ya ukubwa wake. Yaani kitu je kuisikia ama kuona mtu anakuiga kabisa, unaona huyu ni mtangazaji lakini naona kama anapita njia zangu. Hizi mambo kwa Kenya pia zipo.
Ndugu yangu, katika watangazaji ambao wameigwa sana kupita maelezo, wakifanya research, nafikiri mzazi WILLIAM TUVA jina lake litakuwa namba moja. Unaweza ukafungua redio nyingi sana ukanisikia mimi, lakini sio mimi.
Vipi uone
Lakini kuna utofauti kwa sababu it's a good thing bro.
unaichukuliaje?
Inamaanisha when you do something good watu wanakuiga, ukifanya kitu kizuri watu watakuiga. So I appreciate, nasema hiyo ni idolization, ni kama wanani enzi bro. So nakutana na wengi wananiambia bro, mimi ni mtangazaji leo hii. Unakutana na mtangazaji ambaye ana ufuasi mkubwa, anapendwa sana, lakini akikuona anafurahia, anaomba selfie, anaku appreciate.
Yeah.
I feel good kwa sababu hiyo si kitu cha kutukana, ni kwamba aliona mtu anafanya nini. Kitu ambacho tu nitajaribu kuhamasisha ni mtu asijaribu kuwa kama, usitengeneze copy. Mimi nilikuwa inspired na John Dilinga, lakini sikuwahi kuongea kama John Dilinga.
Yeah.
Unaelewa? Lakini yeye ni inspiration yangu bro. I appreciate that. Maajabu ni kwamba sijapatana naye.
Okay.
Yaani namfuatilia sana. Napenda vile life yake yeye na Will Smith. Hao ni watu wangu ambao wananiinspire sana. Yaani watu wangu wawili sana wa maana sana kwenye mitandao ambao nawafuatilia fuatilia sana.
Unajua nimezungumzia kuhusiana na wanna be presenters kwa Tanzania hili pia. In some ways zilipo unakuta upande wa burudani kuna watu fulani kwa sababu wamefanya vizuri sana hapo kwenye peak. Wame inspire idadi kubwa ya vijana, lakini wakija na wenyewe kwenye medias wanapita vile vile kiasi kwamba kunakuwa hakuna radha kabisa. Ndio maana nimekuuliza kama kuna side effect yoyote ambayo unakuwa unaiona maybe.
Iko ni mbaya, lakini inafaa ikuambie kwamba unaenziwa. Wewe unaigwa sana, wewe una habari kwamba unaigwa? Mimi najua unaigwa. Wewe unaigwa mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu unafanya kazi nzuri.
Au sio?
So appreciate it, lakini pia ili ngoja nikwambie kitu kimoja, bro.
Yeah.
Sasa mimi ukiniiga utaniiga, lakini mimi nabadilika. Kuna vitu havichange, lakini sitapita njia ile ile ninapita siku zote. Kuna mambo, kuna vikorombwezo mbwembwe fulani hivi yani
Yeah, sure.
usifanye, bro, usifanye vile vile kila siku, usifanye kile kile, utabaki pale pale. Sawa?
Yeah, nimekusoma.
So ni vizuri uweze kujaribu kuongeza ubunifu fulani hivi na mambo mengine tofauti, yani just try to be different. Pia ili uweze kuwa tofauti zaidi, sikiza watu zaidi, kaa na watu. Mimi hukaa maskani na watu na bangaiza na watu wangu pale na chill, napata maidea.
Yeah. Sema unajua sana kutumia vizuri lugha ya Kiswahili kwenye kipindi, hata tukizungumza kama hivi unakimudu vizuri sana. Ni kitu ambacho pia kimekuwa kikiwavutia watu wengi. Sometimes watu wanakuwa kama wanahoji, huyu jamaa mbona kama Kiswahili anakipatia sana, yaani ni kama Mtanzania. Hii kitu umeiwezaje bro?
Mimi nimezaliwa Lamu.
Yeah.
Lamu iko pwani ya Kenya, kule ni Uswahilini.
Ah.
Sawa? Mimi nimezaliwa na kulelewa pwani ya Kenya.
Yeah.
Pwani ya Kenya lugha inayozungumzwa zaidi ni ya Kiswahili.
Okay.
Mwambao wa pwani wote, Lamu, Malindi, Mombasa, Kilifi, Mombasa, Diani mpaka kuja Tanzania huko. Huo mkanda wote ni Kiswahili. So mimi natoka huko Lamu kisiwani. So mimi sizungumzi Kiswahili cha kuiga, nazungumza kama mimi. Hivi ninavyoongea ndivyo ninavyoongea.
Yeah.
So ni influence nasema kwa sababu ya mazingira na malezi.
Nilianza kuona taarifa pia.
Umeelewa?
Yeah, nimekusoma. Nasema nilianza kuziona taarifa pia kwamba bwana WILLIAM TUVA mke wake anatokea Tanzania, labda ndo maana Kiswahili kidogo kimenyoka kama hivi na nini, kumbe hapana.
Yeah. Watu wangu watu wangu ni Mtanzania.
Yeah. Sasa ndo maana nakwambia naiona connection.
Yeah, hey, town, tunawakilisha mbaya.
Ah, sasa unasikia wewe ukija Tanzania yani tunakupa uraia moja kwa moja kwa sababu umekuwa inspired na John Delinga kutokea Tanzania. Unaona kama hivyo mke anatokea Bongo. It's all in a positive way yani. Yeah.
Na
Yeah, sana. Tunasema unajua siku zote unapokuwa unaanza hustle, kuna watu ambao wanakupa push, na wewe pia tuseme wazazi wako walikuwa tuseme walikuwa mstari wa mbele kipindi ambacho unaingia kwenye masuala ya media, sio sanaa, uandishi wa habari na kadhalika. Wamekusupport financially, kukupa motisha, maybe sehemu ambayo unakwama, ushauri na nini, walikuwa wakikusupport. Wewe kwenye familia yako kwa sasa, nasema hivi, kwenye familia yako kwa sasa, eh?
Sana.
Unanisikia?
Naam. Ndio.
Nasema kwenye familia yako kwa sasa, watoto wako, kuna mtu yote ambaye ameanza kuwa motivated na hiki ambacho unakifanya, labda kutaka kupita kama wewe, naye kuja kuwa mtangazaji mkubwa kama wewe kwa Kenya hivi?
Daughter wangu mdogo lakini
Eh.
my daughter Tanya. Hey, bro, nikikutumia hapa clip kumwangalia kutangaza.
Eh.
Yeye kwenye hii mitambo huku ashakuja bike kaa hapa.
Eh.
Anachangamka, anakuonesha yani, unaiona, alafu si ya kuforce, natural. Alafu kitu kingine nimenotice na yeye kwamba nikimwashia kamera hivi, naambia hebu wish watu maybe Merry Christmas, naambia sema something.
Yeah. Yeah.
Ana flow, utafikiri ni mtangazaji, like hey guys, yeah, my name is Tanya, and you're watching me live from here.
Yeah.
Yani ana flow, alafu anapenda sana hizi mambo ya vlogging, kujirekodi, kurekodi nini.
Ah.
So yeye naona ndio anapita hii njia yangu.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo mwingine wa kiume anataka kuwa rubani.
Ah.
Private jet yetu ya kwanza yeye ndio atakuwa rubani.
Kwa vipi
Tunainua.
kwa mtoto wako utampa nafasi hiyo kwamba naye siku moja aje kuwa mtangazaji kama wewe pia?
Siwezi mpangia awe nani. Ana follow passion yake, kama vile mimi wazazi wangu waliona huyu anapenda utangazaji,
Yeah.
nikiwaambia nataka hiki, yani walifacilitate mimi kuweza kuwa hapa, pia mimi nitafanya hivyo.
Yeah.
Ile passion ambayo watoto wangu wanataka, kile kitu wanataka kufanya nitawapeleka huko tu. Ile kitu Unajua ukitaka mtu afanikiwe, wacha afanye kile kitu ambacho anapenda.
Mm. Sure. Hivi nataka kidogo sasa tuzungumzie kwa experience yako kwa muda mrefu ambao umekuwepo kwenye industry kwa Kenya, upande wa utangazaji hivi kwenye entertainment. Kuna challenges zozote ambazo umekuwa ukikutana nazo mara kwa mara au ziliwahi kukufanya ukatamani kuachana hizi mambo kabisa, kutokujihusisha na masuala ya kiburudani kwa Kenya?
Sijaitamani kuacha kazi ya utangazaji. Hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Yeah.
Hakuna kazi ambayo haina changamoto, lakini kwangu mimi hakuna siku hata moja nimewahi kutamani kuacha kazi ya utangazaji.
Yeah. Okay.
Hakuna. Kwanza hizo ndo zinanipa nguvu.
Au sio?
Changamoto ikija bro, changamoto ni kama jiwe kwenye barabara yako mzee, unaweza ukaamua ukumbae uanguke ama ulikanyage uruke. Mawili,
Yeah.
kumbwa uanguke au kanyaga uruke.
Yeah. Hivi kwa muziki wa Kenya huwa kuna watu ambao upande wa wasanii, yani msanii kulalamika kwamba sijui apate support kwa watangazaji, shutuma kama hizo umewahi kukutana nazo kusema unasikia si msanii anasema WILLIAM TUVA bana, kuna wasanii ambao wanawapendelea sana WILLIAM TUVA bana, yani kuna watu wake wanawapendelea zaidi. Hizi mambo umewahi kukutana nazo yani kwenye kazi yako?
Nimekutana nazo na ni kawaida kwa ukishakuwa mtangazaji mwenye influence no, ukishakuwa mtangazaji ambao una ufuasi mkubwa, tarajia kitu kama hicho, kwamba kuna watu ambao wanafeel kwamba yani japokuwa hawajapata nafasi kwenye platform yako, wataonekana kwamba labda unawapendelea watu wengine.
Yeah. Yes.
Mimi nimekutana na hiyo kitu, lakini huwa sichukulii mbaya, kwa sababu unaona kwa huku Kenya kwa wasanii wengi kwa muda mrefu sana wakiamini kwamba yani kama hujacheza kwenye mseto ni kama hujacheza, unajua, na ni fact, uongo.
Yeah, sure. Yeah. Okay.
Yaani ni kitu ambacho kipo, kwa sababu nashukuru Mungu kwamba kituo ambacho nafanya ndio kituo nambari moja kinachosikilizwa zaidi hapa Kenya
Okay. Yeah.
kwa miaka, umeelewa eh?
Yeah.
Kipindi ninachokifanya pia ni kipindi ambacho kinaheshimika zaidi na kinasikilizwa zaidi, umeelewa?
Yeah.
So kwa wasanii wengi wanajua kwamba hey, ili niweze kufanikisha malengo lazima nisikike kwenye mseto. So wakati ambapo hajaweza kusikika anaona kama ambao anabaguliwa.
Mm.
Lakini acha nikwambie, nafikiri hiki ni kitu ambacho inabidi wasanii wafahamu. Usilaumu presenter. Presenter anakutana na wasanii wengi sana kila siku. Unaona vile naongea na wewe sasa hivi?
Yeah.
Hapo nje kwenye geti kuna wasanii kama 10 ama zaidi wananisubiri, na kila mmoja anasubiri nimsikilize na nisikilize kazi yake, ni hakiki na niiweke hewani
Yeah. Mm. Sure.
kwenye email, kwa sababu nimeweka email yangu kwenye mtandao, nakutana na kazi nyingi sana.
Yeah.
So na muda wa saa 3 kwenye kipindi hewani, siwezi cheza wasanii wote kwa wakati mmoja.
Yeah, sure.
So kwa msanii yoyote naweza nikasema kwamba msanii hafai kulaumu presenter, kwa sababu kuna platforms nyingi za kujitangaza na presenter hawezi kucheza wasanii wote kwa wakati mmoja. So siri ni nini?
Kabisa.
Siri ni kufanya kitu tofauti, kuwa aggressive, kupambana, kupush na kutumia platform zote zile ambazo unazijua mpaka upate attention ya yule presenter ambao unamtaka.
Yeah. Sure.
Siku hizi Mungu amebariki kwamba kuna social media. Kama mziki wako umeutuma kwa presenter hajaucheza, umetuma kwa mzazi hajaucheza, uweke kwenye YouTube, push watu waucheze, push ma DJ waucheze kwenye club, push kwenye Instagram, talent yako ionekane kwenye Instagram, mpaka yule ambao unataka aione kazi yako imfikie, akuite.
Yeah.
Wapo wasanii wengi tu ambao mimi wametumia hizo platforms wakanifikia, wametumia platforms mimi na umemuona huyu, naja kumpata mtu namfuatilia, namtafuta, namuita.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Amejituma, amekuwa aggressive. Chochote unachotaka kufanikiwa lazima upambane. Ikiwa unabisha mlango, unabisha alafu unaenda zako ati unangoja, alafu mtu mwingine aje abishe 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 abishe, amefunguliwa. Yule ambaye anabisha sana ndio anayesikizwa, sio yule ambaye anabisha mara moja na kwenda.
Kabisa kabisa.
Yule atafikiri ni jiwe lime.
Unielewa? So watu wawe tu wasikate tamaa na waache kulaumu presenters.
Yeah, sure. Yeah.
Pambana, tumia mbinu zote za muziki, fanya mziki mzuri, sio mziki tu. Fanya mziki mzuri.
Yeah, kabisa.
Wewe unaangalia nyimbo, kuna msanii mmoja alikuwa anaongea ongea hapo, anaongea labda analalamika au alafu unafuatilia unaona tu kwamba ndio analalamika, sijamcheza. Unachukua fursa kwenda kuangalia kazi zake. Ukiingia kwenye YouTube kuangalia kazi zake, matukio ya ajabu.
Sure. Sawa.
Unaona hii kazi yani mbaya. So watu wafanye kazi nzuri na kazi nzuri itafika, tutafikia watu.
Okay. Swali langu jingine bana. Wasanii wengi wa Kenya unakuta yule upcoming amekuja ameanza kufanya vizuri, ametoa kazi kadhaa, ama wasanii ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda kwa nchini Kenya, wanapokuwa na projects mpya mara kadhaa watu tunaona wanakuja Tanzania kwa wingi sana. Nimekuwa nikiona hii, lakini sasa kumekuwepo na uchache mkubwa sana wa wasanii wa Tanzania kutoka huku kuja kule kwenu sasa kufanya media tour, kujipromote, kupromote kama ni album, single sales au project zao au kujitambulisha zaidi. Hebu nadhani kwenye wewe sasa kwa uzoefu wako ambaye pia umekuwa ukiwapokea baadhi ya wasanii kutokea Tanzania ambao wamekuja, umefanya nao interviews, unadhani ni sahihi yani wakuta Mtanzania msanii kutokea Tanzania baadaye aweke nguvu kubwa sana kulitafuta soko kwa kuja kwenu kufanya kama media tour kama hivi na nini, ukilinganisha na wasanii wa kwenu ambao tumekuwa tukiona haupiti muda mrefu sana huku utaona msanii fulani kaja, msanii fulani kaja, anafanya media tour, anajipromote, inakuwa ni safi, mashabiki wanamfahamu.
Mbona mimi naona kama wasanii wa Tanzania wanajituma sana katika kulifanya hili kuvuka boda, na wengi ambao wamefanikiwa ni kwa sababu ya kuvuka boda, kujituma kwenda kufanya media tour.
Yeah. Yeah.
Mimi nitasema hivi sio kama zamani.
Yeah.
Wasanii wa Tanzania sasa hivi wamepunguza ile kasi ya kuvuka mipaka. Unaona kuna wakati ambapo yani muziki ya Tanzania ilikuwa ni sana hapa Kenya, sio kama imeshuka.
Yeah.
Nini ilikuwa inafanya muziki yao iweze kupendwa zaidi hapa Kenya? Kwa sababu one thing na Wakenya wanapenda muziki mzuri, haijalishi wewe unatokea wapi.
Mm.
Bora ngoma yako ni nzuri, watakusupport.
Yeah. Sure.
Na Wakenya wataspend, watatumia pesa, wana pesa na watazitumia kwa ajili yako kama wanapenda, hawajali wanatokea wapi, watakusupport.
Yeah.
So Watanzania wengi walikuwa wanavuka boda, wanakuja hapa wanafanya media tu ile kuonekana tu, kusikia kwenye redio, oh fulani, oh Mbosso yuko.
Yeah.
Mbosso interview yake ya kwanza Kenya alifanya kwangu.
Okay.
Harmonize vile vile. Hawa wasanii wengi sana, na hii ni kwa sababu gani? Wamehit kwa sababu pia wanacheza na hiyo fursa ya kutoka nje. So wamepunguza hiyo kasi, wanafaa wafanye zaidi. Vile vile wasanii wa Kenya wanafaa wavuke zaidi.
Yeah.
Na mimi ombi langu, naomba unisikilize vizuri tena sana bro.
Yeah. Sure.
Ningependa yani unisaidie kufikisha ujumbe kwa mapresenters na ma DJs wa Tanzania.
Yeah.
Muziki wa Tanzania kwa muda mrefu umesapotiwa sana hapa Kenya. Ningependa yani kuona muziki ya Kenya pia inapigwa sana Tanzania. Ningependa sana wa Tanzania waone hii flavor mpya ya muziki wa Kenya ambayo imekuja, wasanii wapya wa muziki wa Kenya ambao wanaimba waweze kupata nafasi waje kuperform, kwa sababu kuna kitu fulani tofauti.
Yeah, sure.
Kuna kipindi wasanii P-Unit walitamba sana Tanzania, walipiga tour moja amazing sana Tanzania.
Yeah.
Kwa nini walipenda Tanzania? Jinsi wanavyoimba na lugha yao ile sheng.
Yeah.
So ningependa kusema tu bro, tafadhali huu ujumbe ufikishe kwa mapresenter na ma DJ Tanzania. Kuna muziki mzuri mingi sana.
Zimefika kabisa hizo. Yeah, sure.
Kuna wasanii wengi wanaimba vizuri Kenya. Wafanye tu research. Kuna wasanii wengi wazuri Kenya ambao wanafanya ngoma, wanafanya poa sana. Ikiwa muziki ya Kenya itapigwa sana Tanzania vizuri kama vile muziki ya Bongo inapigwa hapa, naamini vile wasanii wa Tanzania wanakuja huku kupiga show, ndio pia wasanii Kenya watavuka boda kuja kupiga show.
Yeah.
Hii weekend kumekuwa na wasanii wawili wakubwa wa Tanzania, Alikiba na Harmonize, wamepiga show Naivasha jana.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa huko. Unaona?
Sure.
Hii weekend sidhani kama kuna msanii wa Kenya amepiga show Tanzania. Yupo?
Hapana, hapana.
Wewe unafikiri kwa nini? Kwa mtazamo wako nisaidie kufahamu kwa nini? Kwa nini hakuna wasanii wa Kenya ambao wanakuja kupiga show Mwanza, Dar?
Sure kabisa.
Mbali na Nameless, Nameless najua alikuja akaua.
Nasema hivi, Muziki wa Gengetone umeonekana kuchukua nafasi sana. Wasanii wake wanaonekana kuwa, idadi ya wasanii wake inaonyesha kuwa kubwa kila mwaka ambapo unakuwa kila mwaka mpya wasanii wanaongezeka, lakini ni tofauti na game ya rap. Tushazoea rappers wale wale kila kukicha. Utamsikia Nyashinski, sio Khaligraph Jones, sio nani, kila mwaka imekuwa hivyo. Yani kidogo ukiona wamekuja ni kidogo kina Femi One, ni tofauti na Gengetone. Ni kwa nini game ya rap mwamko wake wasanii kupata nafasi imekuwa ni kwa uchache sana, licha kwamba tumeona kwenye Khali Carter kuna upcoming artists ama wasanii ambao hawajapata nafasi kwa ukubwa, wanaonyesha kabisa talanta yao ni kubwa na wanatakiwa tu kupewa push. Lakini ndio hivyo. Nini ambacho kinazuia hii kuona rappers kupata nafasi zaidi?
Labda ni jitihada binafsi, sio sometimes jitihada binafsi, kwa sababu kama msanii wewe ni rapa mzuri, Khaligraph akikuweka kwenye ngoma yako, kwenye ngoma yake, wewe ni msanii mzuri, wewe ni rapa mzuri.
Yeah.
Khaligraph akikusupport na kuweka kwenye ngoma yake, kuna kitu uko nacho.
Yeah.
Sasa kama amepatia ile platform kwa msanii yote kwa platform kama ile, ni jinsi ambavyo ataitumia, kwa sababu Khaligraph ni kama ngazi tu, ni kama daraja amewekwa uvuke, na ukivuka upande wa pili unaweza ukaamua ukwame tu hapo hapo.
Yeah, sure.
Kama Khaligraph amewapatia wasanii wengi sana nafasi, marapa wazuri, lakini baada ya kupewa platform, jiulize wao wenyewe wamefanya nini?
Kabisa. Yeah.
Na kitu kimoja na Khaligraph namheshimu kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatumia njia tofauti sana kusupport wasanii ambao wanakuja.
Yeah.
Anawapatia collaboration sababu unajua kwamba zinawapeleka sehemu. Hata wasanii ambao ni wakongwe. Kuna ngoma yake ametoa mpya hapa inaitwa Papa Wemba, kaitafuta uangalie beautiful.
Yeah, imetoka leo, nimeisikiza.
Amechukua
Yes.
ameweka wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri those days na bado ni wazuri mpaka leo. Lakini kwa sababu wanaona kama watu wamenyamaza nyamaza, ameweka pale ili kuwafufua na kuambia watu kwamba you see, hii ndi hawa jamaa ndio wenyewe.
Yeah.
Unaelewa? Yaani kuna message fulani anapatia. So kwa msanii yote yule, ukipewa platform unaitumiaje? Rapa ni mzuri, una kipaji. Khaligraph, Mseto, Simulizi NaSauti, nani, hizo ni ngazi tu ama daraja unavuka. Ukivuka unafanya nini? Kwa hivyo changamoto bro ni wengine wanaweza sema ni jitihada binafsi.
Yeah, sure.
Ndio kuna wale ambao pia wana kipaji, unakuta kwamba ameshirikishwa, lakini pia yeye mwenyewe kazi zake unakuta kwamba labda hazina kiwango kile, maybe hazina kile kiwango.
Kabisa. Yeah, sure.
Ni rapa mzuri ndio akipewa platform nyingine, lakini ngoma zake mwenyewe unakuta kwamba hazina ile kiwango. So ni kupata tu support ya watu ambao wanaweza kushika mkono, kumpeleka mahali pazuri, wamuongoze ili aweze kufika mbali. Na ni wajibu wa presenters pia kuona kipaji kama kile ambacho kimekuwa exposed, kuwashika mkono na kuwapatia support, kuwafuatilia na kuwapatia support.
Okay. Kitu kingine ambacho ningependa pia kukijua. Unajua muziki wa zamani kwa Kenya, wewe umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. Zamani kwa unaweza ukawazungumzia wasanii maybe wakiwa na beef, lakini tofauti kidogo na masuala ya kick. Sasa hivi watu wanatengeneza sana tension wasanii, yani kuweza kuzungumziwa. Unaweza kukuta msanii anatoa kazi, haitembei kihivyo, lakini anaweza kafanya baadhi ya vitu ambavyo vikatembea zaidi kuliko kazi yake. Hii kwa sasa hivi kwa Kenya tunaona inakuja kwa kasi sana. Ni unadhani era, nasema unadhani hii ni era ya muziki wa sasa hivi ama kuna baadhi ya vitu ambavyo wasanii wanakosea na haipaswi kuwa katika namna hii?
Mimi nasema hivi,
Yeah.
wasanii wapunguze kiki, wafanye muziki.
Sure.
Wacha kiki utafute, lakini usitafute kiki. Simple.
Au sio?
Yeah.
Kwa inaonyesha haufurahishwi na baadhi ya matendo ambayo yanafanywa na wasanii wa Kenya yani kwa sasa.
Ni simple. Bro, kuna kiki zingine ambazo ni za kipuzi.
Yeah.
Na sitakudanganya. Kuna kiki ambazo ni za kipuzi, yani ni too much. Mimi siwezi penda kiki yote ambayo unajua wanasahau kwamba mtandao hausahau.
Yeah.
Mtandao hausahau. Kile unachokifanya, unachokiongea, unachokifanyia mzaha kitabaki pale pale, kinaweza kuathiri biashara yako baadaye, corporate deals zinaweza kukutoka.
Sure.
Watoto wako watakuja kukutana na kiki yako ya kipumbavu, iwe aibu kwao, wawe wenyewe waone, hey, is this my dad really? Unajua?
Kabisa.
So ndio maana nasema wasanii wa concentrate kufanya muziki, waachane na kiki.
Ni heri hiyo kiki kutafute wewe. Yaani watu watengeneze matukio kwa sababu ya kitu fulani. Sikiza, kuna kiki nzuri, kuna zile drama fulani ambazo zinaongeza utamu katika, unajua muziki, mbali na kupatia watu mafans wako chakula cha burudani kila siku wanasikiza muziki, ni vizuri ukiwapatia something else extra ya kufanya wafurahie kufuatilia.
Sure. Yeah, sure.
Kama nakufollow kwenye Instagram kama msanii, huwezi kuwa kila siku nakufollow kwa sababu unanipostia muziki. Nipatie lifestyle.
Yeah, kabisa. Kabisa.
So kuna baadhi ya kitu ambazo ni nzuri, lakini jamani tusivuke mipaka. Wasanii wanavuka mipaka na wanakuwa na akili za kitoto. Wengine
Yeah.
wanafanya kiki zile, unajua kuna zile kiki za kujirudia.
Yeah.
Ati mtu anatoa ngoma na collab na msanii wa kike, ati wanajifanya kwamba mna date, mlionekana pamoja, mlikuwa sisi na mpenzi wangu.
Yeah.
Kidogo kidogo ngoma kutoka pamoja. Hizo waache. Kiki za familia, kuleta familia kwenye kiki zenu ni makosa. Mtoto wako kama wewe ni msanii na uko na mtoto, ujue kwamba mtoto wako hauna idhini, hajakupa idhini kwamba haujui kesho yake kama atakuwa kama wewe kwa public figure.
Yeah.
Unamexpose sasa ile mtu mzima aseme kwa nini babangu aliniweka hapa. Unampatia depression, matatizo ya akili. Kwa sababu anaona amepewa attention, ama watu wanamdharau, kumdunisha, ama kumweka mahali ambapo babake ndio alimweka, mamake alimweka, lakini hakutaka hayo maisha. So let's respect family, bro.
Sure. Sure kabisa. Hiyo na hizo utakuwa umekusikia. Imefika kabisa. Tunaona kwa sasa hivi hasa kwa mwaka 2021 wa South Africa wamepambana sana kwa muda mrefu, yani wamejikubali wao, na sasa hivi mataifa mbalimbali hapa Afrika yameuruhusu muziki wa amapiano kuchukua nafasi. Kwa East Africa hapa nchini Tanzania wasanii mbalimbali wamekuwa wakiufanya muziki huu, na sasa hivi pia tumeona kuna baadhi ya wasanii kwa Kenya wameanza kufanya hiki kitu. Ni kawaida sana kwa mataifa kuathiriwa na maadhi ya kimuziki mengine, lakini kwa amapiano imeonekana kuwa too much sana kwa East Africa kwa sasa hivi. Kwa Kenya nataka kujua huu muziki una nafasi gani kwa sasa hivi hasa kwa mwaka 2021?
Nafasi kubwa mzee. Kwamba kuna mapiano tu na inafuatiliwa sana na inapendwa sana.
Yeah.
Amapiano ina nafasi kubwa sana Kenya bro. Piga ngoma ya mapiano tu kwenye club hivi kama walikuwa wamekaa wataamka.
Ila
Piga ngoma. So ni wimbi fulani hivi. Ni wimbi fulani hivi ambao sasa hivi linafagia vibaya mno.
Unahisi kwa mazingira ya kimuziki hasa ambapo tuna Na anasema hivi, unafikiri kwenye mazingira ya ushindani hiki kitu ni sahihi yani kuupa nafasi muziki wa mataifa mengine hasa kuwa na nafasi kubwa kama hivyo kuliko muziki wa ndani zaidi?
Yeah. Nitakupa mitazamo miwili.
Yeah.
Ukinisikiliza makini sana utanielewa.
Yeah.
One, amapiano kwanza ni South Africa. Ni style ya muziki wa Afrika Kusini.
Sure.
Sawa.
Yeah.
Na tuwapatie kwanza hongera kwamba wamejitahidi, wametoa beat ambayo Afrika nzima kila mmoja ametaka kuifanya.
Yeah.
Na kwa sababu Afrika ni kitu kimoja, wakati ambapo Afrika inakuwa na kitu ambacho kinaunganisha, it's a positive thing. Nitakukumbusha kwamba it's a positive thing when Waafrika wanaunganishwa na kitu fulani kimoja.
Yeah.
Advantage ni kwamba ndio inatufanya tu appreciate Waafrika, lakini ina disadvantage, ina mapungufu makubwa pia,
Yeah.
kwa sababu amapiano ni style ya South Africa, si ya Mkenya, si ya Mtanzania, ni ya South Africa. Wewe Mkenya, msanii wa Kenya, unapoiendekeza na kuipush kwa mbwembwe sana na kusahau yako, kuza yako, itakuwa ni sawa na kile ambacho Ewaya alisema kwamba unajenga kwa jirani kwao kwa bomoka.
Yeah. Sure.
So kitu cha maana ambacho wasanii wanatakana wafanye sio kwamba wakataa watu kwa sababu kusema kwamba tukatae mapiano itakuwa kujidanganya. Muziki haina mipaka bro. Good sound is good sound.
Yeah, sure.
Lakini kwa wasanii, hii ni jukumu la wasanii. Wasanii wa East Africa ndio wanawajibu aidha kubuni ama kupush style yao wenyewe ili watu wasahau hiyo ya nje, ama wapush style yao ili ivuke mipaka pia South Africa wacheze Afrika Kusini na Nigeria watakuwa wanaimba kama Bongo Flava ama wanaimba Gengetone, basi tutasema kwamba tumefanikiwa.
Yeah. Sure.
Sababu it's a good thing when muziki wako umevuka mipaka, hiyo wao wanafurahia sana.
Kabisa.
So it's good and it's bad, but ni wajibu wa wasanii kufanya kile ambacho ni sahihi, na kile ambacho ni sahihi kufanya kinafaa kufanywa sahihi, yani muda huu. Nini ambacho wanafaa kufanya?
Yeah.
Embrace sound za kwetu. Hapa Kenya bro, kuna style ya muziki ambao ni kama benga, kama rumba, benga.
Yeah. Yeah.
Benga ni muziki fulani. Muziki unakuta kwamba ngoma ambazo zimetamba sana, kuna ngoma moja hapa inatamba sana kama hii ya BM, hii ya ambayo inaitwa Mbwembwe. Unaona style?
Yeah. Yeah.
Hiyo ngoma. Alafu kuna ngoma ambayo kama Bahati amefanya inaitwa Diamond.
Yes.
Iko na kama mahadhi ya Kijaluo Jaluo hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna nyingine pia inaitwa Nakufa kina Bensoul. Yaani kuna muziki fulani hivi, kama kuna msanii anaitwa Okello Max, pia ni msanii mzuri sana na mkubali sana kwa sababu analeta ladha fulani ambao ni kama ana promote kikwao huko Nyanza Kijaluo, lakini anafanya dawe kama Kijaluo pende kwa sababu jinsi ambao.
Yeah. Yeah.
So it's high time wasanii waanze kuangalia sound gani ya Kimakonde, sound gani ya Kigiriama, ya Kijaluo ambayo tunaweza ileta katika muziki wa kizazi kipya itukuzwe iweze kuvuka mipaka.
Hmm.
So huo ni wajibu wa nani? Wasanii na maproducer hao. So tusianze kulalamika hapa, oh tunapokea sana muziki ya nje, na wakati wasanii wenyewe ndio watu wana let down.
Kabisa.
They are not giving us good music. Yetu wenyewe, give us our own music tuipende mipaka.
Sure, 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 sure.
Kwa sababu lazima tukubali sisi kwanza, kitu lazima kikubalike nyumbani ndio kiweze kuvuka mipaka. Kama hakijakubalika nyumbani kitavukaje mipaka?
Uko sahihi kabisa. Na katika hili ambalo umelitolea ufafanuzi, inaonyesha hata kile ambacho Eric Omondi alikuwa anakisema kwamba sijui tumeona mwaka huu matamasha mbalimbali yamekuwa akiwapa nafasi zaidi wasanii kutokea nje ya Kenya. Wewe kwa maelezo yako sasa umesema kwamba wasanii kwenye muziki ni jukumu lao. Upo kwenye saidi ipi hapa? Yaani kuona kina Joe Boy, si kina Omah Lay, kina nani wasanii kutokea Bongo wamekuwa na nafasi zaidi kwa mwaka huu nchini kwenu kuliko kupewa, yani kuona matamasha yanaandaliwa specifically wasanii wa ndani kupewa nafasi zaidi.
Ndugu yangu, sitakudanganya.
Yeah.
Lazima tujifunze kupenda vya kwetu na kusupport vya kwetu.
Sure. Kabisa.
Wasanii wa Tanzania wakubwa kina Harmonize, kina nani wote, kina Diamond, Mbosso, Nandy, kabla akubalike huku alikuwa amekubalika nyumbani. Watanzania walimsupport, radio zikamcheza, ndio sisi tukagundua kuna unaona, alipewa platform za kuperform.
Yeah. Mm. Yeah, sure.
So ni vizuri tujifunze kwanza kusupport vya nyumbani,
Kabisa.
lakini kwa Uafrika na Uafrika Mashariki lazima tujifunze ujirani mwema, lazima tujifunze kupenda jirani, na isitoshe lazima tu appreciate diversity.
Kabisa.
Msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri,
Sikusikii, okay, rudia hapo kidogo, unasema wasanii?
wakati msanii wa Tanzania anapokuja hapa kupiga show,
Yeah.
it's a good thing bro, kwa sababu tukisema tuanze kubalia hiyo ndio ile, unaona ile wakati ambapo kulikuwa ile xenophobia ile ya South Africa, wa Africa against Africans against Africa.
Kabisa. Yeah. Yeah, nakumbuka.
Yaani wewe ni Mwafrika una push away Mwafrika mwenzako. Hiyo ni xenophobia bro, makosa. Wakati watu wanapoendekeza nini, achaneni na wasanii wa Tanzania, achaneni na wasanii wa sijui wapi. Hiyo ni xenophobia.
Yeah.
Kwa upande mwingine ni kama vita dhidi ya Mwafrika mwenzako. Hatufai kwa hivyo, tunafaa ku accept challenge.
Wamejituma, wamevuka mipaka. Sasa sisi pia tujitume, tuingie kwao pia tuvamie. Wakati wasanii wa Tanzania wanaja hapa Kenya, inafaa kuwa challenge sasa kwa wasanii wa Kenya nao wafanye vitu ambao vitawafanya pia nao wawekewe mabango makubwa ndani ya Dar es Salaam Tanzania, wanapiga show. Na hii haifanyiki kwa msanii peke yake, inahitaji jamii nzima, inahitaji corporate world, inahitaji event organizer. Ndio pale niliposema mwanzo kwamba naomba waandaaji wa matamasha Tanzania mwaka unaofuata, hata ikiwezekana kuanzia sasa, waanze wakiandaa show, at least waite msanii kama ni mmoja ama wawili wa Kenya. Let's support each other, but let's not fight each other.
Kabisa. Sure.
Hii tabia ya watu kusema ati oh, wasanii wa Tanzania, wasanii wa Nigeria wanavamia, hiyo ni ujinga, kwa sababu sote ni wa Afrika na sote ni wa Afrika Mashariki. Wakati msanii wa Tanzania anafanya vizuri hapa, ni changamoto, tunafanya tuchangamke. Hey, hao jamaa wanafanyaje soko letu? We have to wake up, lazima tuchangamke. So inafanya muziki, wasanii wanafanya muziki mzuri kwa sababu kuna ushindani.
Sure.
Kama hakuna ushindani, si tutapewa muziki bogus, bro.
Kabisa kabisa ni.
Kwanza, cha kwanza kabisa tutangulize kusupport na kupenda vya kwetu kwanza, lakini tusifunge mipaka na kusema kwamba hatutaki vya nje. Hapana. Afrika Mashariki ni moja, haijakamilika, lazima tuzidi kusimama nayo. East Africa ni moja, na ndio maana Seto inaunganisha East Africa kwa sababu naamini kwamba we are one.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Changamoto ambayo mimi nimekupatia na kazi bro, kazi next year.
Naifanyia kazi pakubwa sana. Na huwezi amini sisi hapa Simulizi na Sauti, umesikia Bwana Tuva? Asilimia kubwa sisi ya content zetu waga hatudii tu na Bongo. Tuna segments kadhaa ambazo zinahusisha habari za Kenya. Sio kama ukipata nafasi pia pitia unaweza ukaona kabisa kwamba ni combo link.
Hayo najua.
Yeah. Sikia nani sikusikii? Yes.
Nasema
Yeah.
unafikiri kwa nini Simulizi na Sauti inafuatiliwa sana Kenya?
Yeah.
Kwa sababu mimi mwenyewe hata nikwambie, mimi Simulizi na Sauti sijawahi, haijawahi kila siku, nikiamka asubuhi nikiingia kwenye mitandao yangu ya kwanza Simulizi na Sauti.
Yeah. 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 Yeah.
Why? Why do I go there? Kwa sababu hapo ni unbiased. Sitapata habari za sehemu moja.
Yeah.
Nitapata mpaka habari za next door za Kenya.
Yeah.
Nitapata habari za Nigeria, nitapata habari za Marekani, nitapata habari za, yani Simulizi na Sauti I appreciate kwa sababu ya vitu ambavyo mnafanya.
Asante sana kwa hilo pia.
Maana hiyo ni kwa Simulizi na Sauti. Swali ni je, wengine pia wanafanya hivyo?
Sure, usemao ni kweli. Na inabidi ni stay at the middle.
Ndio. Kwanza ndio vile wewe unasema nyumbani kwanza, support vya
Yeah. Sure. Yeah, kabisa kabisa. Hiyo umeeleweka kabisa.
Skywalker
Yeah.
is one of my closest buddies.
Yeah.
Ni mtu ambaye tumetembea hii safari ya kuiunganisha East Africa, Bongo, Kenya kwa muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
Ni mtu ambaye napenda kile ambacho anakifanya, na ndio maana huwa namfuatilia. Akikanyaga huku huwa kawaida niko nyuma yake naangalia anafanya nini. Kwa sababu he's one of the guys that wame remain relevant na wamesimama katika kuweza kuleta muziki mzuri, na ni mtu ambaye pia napenda jinsi ambavyo huwa anafikiria na jinsi ambavyo anaongea.
Yeah.
He's very wise.
Sure. Sure. Swali langu la mwisho Bwana Tuva. Ningependa kidogo kufahamu, tupo mwishoni mwa mwaka huu 2021, tunategemea kukaribisha mwaka 2022. Napenda kidogo kufahamu kazi za Watanzania, wasanii kutokea hapa Bongo ambao kwa mwaka huu wamefanya vizuri sana kwa Kenya kwa kazi zao. Hata ngoma tano au wasanii watano hivi.
Wasanii ambao wamefanya vizuri Kenya.
Ya kwa mwaka huu, yani kwa kazi zao kufanya vizuri sana kimapokezi, zimefanya vizuri kwenye media, mitaani, lakini hata kwenye tuseme zile top 10, top 20 kwenye media mbalimbali, kwa wewe ambavyo umeuhandle mwaka huu zilizofanya vizuri yani.
Wasanii ambao wanafanya vizuri na bado wanafanya vizuri.
Yeah.
Mbosso hajaishuka.
Sure.
Harmonize.
Umekata kwenye sauti hapo, sikusikii. Baada ya Mbosso?
Haya majina ninavyokupatia sio kwamba ati huyu ndio wa kwanza, wa pili, nakwambia random.
Yeah, okay. Umesema Mbosso then?
Nimesema Harmonize yupo, yafanya vizuri sana na kubalika sana kila kona ya Kenya.
Yeah.
Kila kona ya Kenya anakubalika sana.
Sure.
Mbosso. Mbosso ni msanii ambaye sitakudanganya
Yeah.
kwa hapa Kenya ana maisha marefu sana, ana ufuasi mkubwa sana. Na Lamu, kuna mahali huko Lamu visiwani.
Yeah.
Yaani kuna sehemu ambazo huwezi tarajia. Yaani unapatana na mtu ambaye huwezi tarajia anaimba nyimbo ya Mbosso mwanzo mpaka mwisho. So Mbosso ni msanii ambaye ana maisha marefu sana katika Kenya.
Okay.
Katika soko la Kenya.
Okay.
Watu wanampenda. Kwa ngoma Kenya lazima utaikuta tu kwa trend.
Ah.
Msanii mwingine ni Nandy.
Oh.
Nandy anapendwa sana.
Sure.
Nandy anapendwa sana Kenya. Alafu pia msanii ambaye ZUCHU.
Yeah.
ZUCHU ni balaa. Kwanza kama kuna msanii ambaye Wakenya wako na kiu naye
Yeah.
ni ZUCHU. Napanga Mseto Festival mwaka ujao.
Yeah. Yeah.
Yaani siwezi mkosa.
Okay.
Siwezi mkosa ZUCHU kwenye nini, kwa sababu watu wana kiu ya kumuona ZUCHU na kwa sababu ngoma zake zimehit. Kila ngoma ametoa imefanya vizuri.
Kabisa. Mm.
Mwingine
Yeah.
mwingine ambaye pia anafanya vizuri kutoka Tanzania. Marioo.
Wow.
Wewe kwanza.
Yeah.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Sijui utawashauri usimsikie Marioo sasa hivi.
Ah. Anafanya vizuri sana.
Sitakudanganya, 2022.
Yeah.
2022 Marioo akifanya tu kuna viji siri viwili vitatu tu, akijua kuna mahali akishika tu vizuri.
Yeah.
Kenya.
Yeah.
Next year. Kenya. Mwaka ujao.
Yeah.
Kuna mahali kuna vitu viwili vitatu tu akivikamata, nitaongea naye, nitamshauri. Lakini ni msanii ambaye mimi mwenyewe napanga festival yangu.
Yeah.
Katika vikao unakuta mtu anakuambia kwa sababu ni ya East Africa. Ukimweka Otile Brown usikose kuweka Marioo. Yaani unakuta hilo jina linarudia. Haya, msanii mwingine pia.
Yeah.
Msanii mwingine ambaye pia ni mkubwa na anafanya okay. Tajia wasanii gani? Wasanii ambao wanakimbiza. Mimi nakutajia wasanii ambao yani hata ukipanga show leo kesho, yaani ukitangaza leo tu yani kesho ndio bwana jaa.
Yeah, konki. Yeah.
Hao majina nilikupatia. Diamond, unajua Diamond amekuwa ameshikilia hicho kiti kwa muda mrefu na amekuwa, one good thing about Diamond ni kwamba wasanii wengi wanamwangalia yeye, wanataka kuwa kama yeye, kwa sababu tusidanganyane, achievements ambazo amemake sidhani kuna msanii wa East Africa ameweza kuzimake.
Kabisa kabisa.
Hatua ambazo amepiga za kibiashara.
Sure.
Yaani he is smart. Anafanya biashara. So hawezi sema wasanii wakali ukose kumweka jina lake kwa sababu ya jinsi ambavyo anafikiria na jinsi ambavyo anafanya. He is so smart, anafanya muziki mzuri sana na pia anafanya biashara ambayo inamfanya awe kwenye macho na midomo ya watu kwa muda mrefu. Kitu ambacho nataka kutoka kwa Diamond binafsi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho nataka kwa Diamond, mimi kama mzazi na kiu ya kuweza kushuhudia ngoma zake yeye mwenyewe, yani yeye mwenyewe kama Diamond.
Ah.
Diamond siku zote akitoa ngoma yake mwenyewe ni kama mwana anaongea na wewe.
Yeah.
Yaani kuna ngoma zake fulani siku hizi watu wamejua. Na kwa sababu niko na ears to the ground na zungumza na mashabiki, unasikia mtu anakuambia na mimi yule Diamond wa.
Diamond anatamani ile akija mwenyewe.
Wa kipindi kile. Yaani umemiss Diamond wa kipindi kile unamaanisha, au sio?
Sio kwamba huyu wa sasa ati hayuko sawa.
Yeah.
Ninachosema ni kwamba ni muda watu hawajapata ngoma yake peke yake.
Yeah. Okay. Nimekusoma.
Unajua kuna vile Diamond ndio anaimbia mtu mpaka mtu anasikia kwamba anakuimbia.
Sure.
Yaani kuna kitu anakuambia so watu wamemiss hiyo, wamemiss sana. Hiyo ni kitu ambacho nimesikia fans wengi nikikaa vikao mitaani, nikitembea sehemu mbalimbali kwa fans kwenye event wanakwambia.
Yeah. Yeah.
Haya, wasanii wengine ambao kuna msanii wa kike ambaye anasema kwamba anapendwa
Yeah.
lakini hawapatii Wakenya dozi ya kutosha.
Yeah.
Maua Sama.
Wow.
Maua Sama anapendwa Kenya lakini hajawapa dozi ya kutosha. Ndio anawanyima sana
Okay.
Wakenya.
Yeah.
Sema najua. Kuna vitu inabidi avifanye fanye hivi
Oh, sure.
ili 2022 mwaka ujao tuweze kuona, kwa sababu ni msanii anapendwa sana na anaimba vizuri sana.
No.
Kuna huyu katika wasanii ambao wanachana. Young Lunya, Young Lunya, okay,
Yeah, Young Lunya. Uko sahihi yani kwa jina lake ndo anatamkwa hivyo, yes.
na bro, namjua Young Lunya bana.
Anachanika mbaya mbovu.
Huyo sasa ni kwa mimi kama mzazi.
Yeah.
Nakwambia msanii kama mimi kama mzazi namkubali sana. Alafu kuna Rapture pia.
Yeah, Rapture.
Huyo kijana ni vurugu. Yule nakwambia atasababisha majanga mwaka ujao, naamini ikiwa atafanya vitu fulani sahihi.
Yeah. Yeah, sure.
Kuna vitu nataka afanye sahihi, na pia it's high time kwa msanii kama Rapture aanze kuvuka boda sasa.
Yeah.
Aje Kenya aanze kufungua mipaka na kujipatia wafuasi wapya. But that guy is good. Mistari yake ni intelligent, smart.
Okay.
Last king
Last King of 19.
of the 90s. Yeah, last king of the 90s.
Yeah.
Hao ni wangapi nimekutajia?
Almost saba.
Katika mwaka 2021
Yeah.
hao wasanii wamefanya maajabu yao sana.
Sure.
Hao wasanii Alikiba.
Yeah.
Alikiba ni all time bro.
Ah.
Alikiba ni all time favorite. Ni msanii ambaye anapendwa all time na all generation.
Okay.
Alafu unajua uzuri wa Alikiba ni authentic.
Ah, okay.
Anapita njia yake na ana ile nini, anapendwa sana. Na anasema kwamba 2021 pia watu wamemfuatilia na huwezi mkosa Alikiba pia, hata kama unafikiria kupanga shughuli yako, hata ukataja majina yote huwezi kosa kuweka hapo Alikiba.
Sure.
Sijui ni nani hapo, ni nani ambaye sijamtaja ambaye amekimbiza mwaka huu. Hao wengine ni naweza taja kadhaa, ni wasanii ambao wametambulishwa na watu waliowapatia attention.
Yeah. Sure. Yeah.
So ni wajibu wao kuweza kuwajibikia attention. Msanii mmoja ambaye alitambulishwa,
Yeah.
watu wakampatia attention na akiwajibika kuifanyia kazi ni Ibrahim.
Ibra Konde Gang, au sio?
Yeye ametambulishwa vizuri, akapokelewa, ana ile attention ya Wakenya. Yaani watu Wakenya wanajua kuna Ibra.
Hmm.
So akiifanyia kazi
Okay.
anapepea. Msanii gani mwingine nikwambie?
Yeah.
Pia acha niongeze Rayvanny.
Rayvanny.
Rayvanny ngoma zake huwa zinafuatiliwa sana pia.
Ah, okay.
Na unakuta kwamba akitoa ngoma lazima itrend. So Rayvanny katika hiyo orodha Rayvanny hawezi kukosekana kwa sababu ametoa ngoma kubwa sana nyingi ambazo zimefanya vizuri pia.
Sure.
Ana ngoma yake amefanya juzi juzi imetrend pia hapa.
Sure.
Ndio.
Shukrani sana. Asante sana bwana WILLIAM TUVA.
Asante pia bro kwa hii fursa.
Yeah.
Naamini kwamba niliyoyasema labda yatasaidia mtu, yatafunza mtu, yatafurahisha mtu, na kama kuna mtu ambaye hatamfurahisha basi samahani, kwa sababu it is my opinion.
Yeah. Kabisa.
Kile nimekisema ni opinion yangu na kila mtu ana haki ya kuwa na opinion, right?
Yeah.
Kwa hivyo, lakini amini kwamba opinion yangu ina nguvu
Kabisa, ni kabisa bro.
kwa sababu inatokana na research, inatokana na inaitwa experience.
Yeah.
Kwa hivyo ninachokisema nakijua.
Umetisha mbaya mbovu bro.
Naomba salamu zangu zifike kwa John Dilinga,
Zimefika hizo.
na nikija the next time nakuja, maanake mimi huja Tanzania sana sana sana,
Oh.
ila naomba wewe ndugu yangu utanisaidia kunipatanisha naye, nifanikishia hiyo wewe
Haina noma nini. Yeah.
na mfollow nafanya nini, lakini sijai hata kum DM, sijakuwa sijafikia hapo, lakini ningependa privately umwambie kwamba ameni-inspire sana.
Yeah. Nahakikisha nakupatia link yake.
Yaani yeye ni moja ya sababu ambayo niko hapa. Kwa hivyo make sure kwamba umenipandisha naye. Kija Tanzania, I want to meet him in person, nimsalimie.
Yeah. Haina noma nini, pamoja sana, au sio? Appreciate bro.
Asante.
It was real magical.
And sorry for taking too long.
Au usiwaze nini? Ni majukumu ya kazi nafahamu, au sio? Yeah, sure. Pamoja sana, appreciate.
Thank you.
Haina noma. It was a real magical combo kati ya 255 na 254. WILLIAM TUVA was here and GIANTMAN, me and mine, Triple Session Double Mine. Hii hapa ni SNS, mimi ni GIANTMAN.